Kazi ya shetani ni kazi tatu peke yake. Shetani kazi yake ni kuiba, kuharibu, alafu anaua. Na ya kwamba shetani hawezi kuiba kitu kibaya. Mwizi anapokuja kwako, ya kwamba ana aim kile kitu ambacho kitamsaidia. Naye shetani huwa anatazama wale watu ambao wamesimama vyema katika kazi ya Mungu. Na hata katika familia utapata ya kwamba shetani akija na roho ya ulevi, hiyo roho inaingia yule mtu ambaye ya kwamba ni mwerevu, mtu ambaye ya kwamba angesaidia hiyo familia. Ndiposa shetani anajua huyu mtu akisimama, hii familia imesimama. Na ndiposa ningeomba ya kwamba wewe ambao unanitazama, simama katika pengo kupigania familia yako, kupigania familia yenu, na ya kwamba ukiwa na mtoto ambaye huwa ana perform vizuri shuleni, labda anakuja number one, huyo mtoto ndiye analengwa na shetani. So you have to give a sacrifice. Toa dhabihu kwa ajili ya watoto wako. Usiwe tu mtu unajipiga tu kifua, unasema mimi watoto wangu wako hivi na hivi. Jua ya kwamba shetani halali kwa sababu ya hiyo familia yako. Ukiwa na ndoa imesimama vizuri, ya kwamba shetani anailenga, ya kwamba maadui zako wanailenga. So you have to make sure that hiyo ndoa imekingwa kwa kutoa dhabihu, kwa kuiombea, unajitolea katika kufunga, prayer and fasting kwa ajili ya ndoa yako. Hiyo kazi ambayo umepata, naongea na mtu labda uko Saudi Arabia, mwingine ako Dubai, mwingine uko Nigeria, umetoka katika nchi yako umeenda kule kutafuta riziki. Sio wote wamefurahia, sio wote watu wa ukoo wako wamefurahia. So you must do something ili ya kwamba uweze kukaa pale vizuri, ya kwamba usiseme uko mbali, maroho haitakupata. Spirit ina travel everywhere. Haijalishi umeenda uko Saudi Arabia, yule mtu mchawi ambaye anakuroga akiwa kwenu, haijalishi ni Western, haijalishi ni wapi, anaweza kukumonita kama uko kule Saudi Arabia na atume hizo mapepo zake zikuataki kule. So hata kama uko huko, pray, kuwa mwombezi, kuwa mtu wa kuomba, kuwa mtu wa kutafuta uso wa Bwana. Why? Because shetani halali kwa ajili ya maisha yako, na shetani anatafuta kitu kizuri ili ya kwamba akiibe, akisha kiiba akitumie, akisha kitumia anafanya nini? Anakiharibu, then anaua. Anaua. Shetani hana rafiki.